Matumizi ya in na on yamekuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa za watu ambao wanazungumza Kiingereza. Mara nyingi huwa wananiuliza hivi, wapi tunaweka in, wapi tunaweka on? So leo tuangalie on kwa undani zaidi, alafu next time tutaangalia in kwa undani zaidi, ili kila mtu aweze kutumia vizuri kabisa bila kukosea. Matumizi ya kwanza ya on, tunatumia on kwenye mitaa, streets, right? Kwa mfano sisi tuko mtaa wa pili, so tunasema we are on Second Street. So tunatumia on kwenye mitaa. Matumizi ya pili ya on, tunatumia on kwenye transportation. So tutasema on bus, on train, on plane, on ship, right? Hayo ni matumizi ya pili ya on. Matumizi ya tatu tunatumia on kwenye mawasiliano, communication. So tutasema on the internet, on phone, on the radio, on TV, on IG, Instagram, on Facebook, on Twitter. Matumizi mengine on, tunatumia on kwenye surface. Surface Kiswahili chake kizuri ni kipi? Well, Waswahili mtanisaidia hapo chini kwenye comment section. Ni kama vile kitu bapa sijui, yeah? Kwa mfano on a table, on a wall, on the page, on the menu. So hayo ni matumizi ya on, right? Bila shaka umeelewa vizuri. Drop a sentence down below in the comment section. Tunga sentence kwa kutumia hiyo on. Mimi nitapitia kusahihisha kama kuna sehemu utakuwa umekosea.